Naweza nikasema sikukuu ambayo ilikuwa ikasubiriwa na wanasoka wengi hatimaye inaelekea kutimua, kwa maana TFF washapanga hadi tarehe kabisa ya sikukuu hiyo.
Hiyo sikukuu sisi wana Young Africans hatuitambui. Sikukuu yetu kama kwa maana ya mechi ya dabi inajulikana, tisheti yangu inajieleza vyema kabisa, tisheti yangu. Mechi imeisha tarehe 8 mwezi wa 3, sawa, mchezo namba 184 hatuchezi.
Basi yamerudia.
Hiyo imeisha. Sasa haya ni marudio mnaoleta nini? Sasa sisi hatuwezi kucheza marudio, yani mechi moja, yani ndani ya msimu mmoja mechi ichezwe mara tatu. Hamna, mechi ilishaisha hiyo. Haikuchezwa mechi na sheria, taratibu na kanuni hazikuzingatiwa. Hasa kwa nini sisi tuipeleke timu uwanjani wakati mtu alisema yeye hachezi, sawa, akasikilizwa. Mimi nasema sichezi tena, nikawapa na option, nataka mnipe maelezo ya kwa nini mliahirisha mechi. Mpaka leo hawajatoa maelezo. Mwisho wa siku, kwa kiburi, dharau na kuonesha ubabe wao, wanajaribu kutupangia tarehe ya mchezo bila kunijibu kwa nini umeahirisha mchezo huo. Maana yake ni dharau na kuipuuzia Young Africans. Sasa sisi huwezi kutufanyia dharau, she. Young Africans huwezi kuitufanyia dharau. Young Africans ni timu pekee ambayo ipo kwa ajili ya kubadili soka letu. Ni timu pekee ambayo ina misimamo mikali kuliko chochote unachozani wewe. Na hii misimamo ni ya wanachama na washabiki wa Young Africans. Viongozi wetu sisi ndio tunaowatuma, tunawaambia kabisa kwamba hii mechi hatuitaki. Kwa ujumla wetu, kwa ukubwa wetu, sisi kama waasisi wa soka hili la Tanzania, kilabu namba 1, sawa, ambacho ni tumezaliwa kabla ya TFF, kabla ya bodi ya ligi, kabla ya uhuru wa nchi hii, kabla ya muungano wa nchi hii, sisi ndio tunaosema kwamba tuko kwa ajili ya kurekebisha soka hili na kulibadilisha soka hili na kulipa maendeleo, kulitoa sehemu moja kulipeleka sehemu nyingine. Bila Yanga kufanya hivi, Namungo watazidi kuonelewa, JKT watazidi kuonelewa, tunawashuhudia Mashujaa watazidi kuonelewa, na kuna timu zitaogopa za championship hata kupanda ligi kuu, kwa sababu ni uonevu wa waziwazi unaofanywa na makolo ambao wanakumbatiwa na TFF na bodi ya ligi.
Kwa hiyo mnagoma msicheze, kama mkicheza kuna timu zinaweza zikaonewa.
Zitaendelea kuonewa. Si tukicheza manake tutakuwa tumejaribu kutokuonesha msimamo, na Yanga sio asili yetu. Yanga asili yetu ni misimamo. Tunataka kufanya hivi kwa ajili ya kuokoa mpira wetu, kwa ajili ya kuvitetea na kuvinenea vilabu vidogo. Kinachofanyika ni dhuluma, kinachofanyika ni ubatili kabisa kwenye hili soka letu. Soka letu sasa hivi linanuka. Watu wa Burundi, Rwanda, Kenya, Kongo, nchi za karibu hapa, na hata juzi mtu kutoka Nigeria anajaribu kusema Watanzania mlikuwa mnakuja vizuri, lakini cha ajabu mnalichafua soka lenu wenyewe. Kwa nini mnafanya vitu vya ajabu? Mechi zenu sasa hivi, hasa mechi za Simba zikiangaliwa huko, watu wanaona maupuuzi ya ajabu, madudu ya ajabu ambayo yanaendelea kufumbiwa macho na TFF. Marefa wanaochezesha vibaya, marefa wanaojirudia rudia kufanya vibaya katika michezo, hasa mechi za Simba, wanaendelea kujirudia katika mechi hizo. TFF wanaendelea kuwapangia na bodi ya ligi. Maana yake wameonyesha kwamba wao ndo marefa wanaowataka waichezeshe Simba kwa sababu wanahitaji kuibeba Simba. Lakini marefa waliokuwa smart, marefa ambao kafu inawatambua, marefa ambao tunaamini ni bora katika nchi yetu, wakina Arajiga, wakina Kayoko, sawa, kuna jamaa mwingine, kuna kama wawili, kuna yule mwanadada mmoja yule memsahau jina lake, na kuna mwingine mmoja. Wale huwaoni hata siku moja kwenye mechi za Simba, utawaona kwenye mechi za Yanga. Kwa nini? Wanaamini kwamba TFF tukiipangia marefa hawa walionyooka, Yanga haitopendelewa hata kidogo. Na ndio maana unaona Yanga inashinda kwa uwezo wake uwanjani, kwa uwezo wa timu yake, kwa quality ya wachezaji wake. Lakini wenzetu wanapangiwa marefa ambao wanajua watakwenda kuwabeba mgongoni. Simba hii bila kuibeba haifiki kokote.
Simba hii
Simba hii bila kuibeba huwezi kuifikisha kokote. Yani inabebwa waziwazi, na ndio wanachokisubiri uwanjani, wapewe penati za ajabu ajabu, wapewe kadi nyekundu mapinzani ili waweze kupata advantage ya mchezo, wapewe madakika ya kunyongeza ya kupitiliza ili waweze kunufaika na mchezo. Ndio tunachokishuhudia katika mechi za Simba. Sasa kwa madudu haya yanayotokea, sisi tumepoteza imani na bodi ya ligi na TFF. Hivyo tunaona kabisa kwamba hapa kinachoendelea ni uvunjifu wa amani katika soka letu, ni upendeleo, hakuna usawa. Sasa sisi badala ya TFF kukaa chini kuijibu Young Africans kwa nini iliahirisha mchezo huo, kutoa malalamiko, kutoa hukumu ya mchezo ule, au kutoa taarifa ya mchezo ule kwa nini umeahirishwa, ili Young Africans tuangalie, wachambuzi wauangalie, watu wa mpira waangalie kwamba hoja za TFF za kuahirisha mchezo ni sawa. Kama zina mashiko watu wa mpira wataziona, lakini kama hazitakuwa na mashiko, Yanga tutazitumia kwenda nazo kasi kwa ajili ya kuombea rufaa.
Lakini mpaka leo hawajajibu chochote. Chochote hawajasema. Mwisho wa siku wamekuja kutoa tarehe ya mchezo. Maana yake ni dharau mbele ya Young Africans, maana yake ni kuipuuzia hoja na malalamiko ya Young Africans ambacho kikanuni haipo sawa. Sasa kwa nini wanakuwa na nguvu za kuipuuzia Young Africans? Maana yake uongozi wao wa TFF na bodi ya ligi umejawa na makolo, umejawa na watu wa Simba.
Ngozi
Wa TFF na bodi ya ligi umejawa na makolo, umejawa na watu wa Simba. Sasa ifike wakati washindwe kuwa sawa, yani washindwe kupendelea waziwazi. Wameshindwa hata kujificha. Sasa hivi wanachofanya ni upendeleo wa waziwazi. Yani viongozi wa TFF na bodi ya ligi sasa hivi wamekuwa wanafanya mipasho na Yanga. Kweli, badala ya kutengeneza usawa mnaleta mipasho kwa Young Africans. Yani Yanga wakisema hiki, nyinyi mnajibu kwa mipasho. Huoni kama tunaupoteza mpira wetu? Huoni kama tunalitia aibu taifa letu? Mama Samia Suluhu Hassan, viongozi wetu akina Mwana FA, viongozi wetu akina Gerson Msigwa, viongozi wetu waziri mkuu pamoja na waziri wa michezo wanapambana kuhakikisha mpira wetu unakuwa na nguvu, michezo inakuwa na nguvu. Wao ndo kwanza wanakandamiza, ndio kwanza wanaondoa usawa katika ligi yetu, wanaweka upendeleo baadhi ya vilabu. Hiyo haitosaidia na hiyo haitokuwa na manufaa kwa ukuaji wa soka letu. Pia tunashuhudia sawa, TFF na bodi ya ligi wakiendelea kulidhalilisha soka letu kwa sababu wanaonekana waziwazi wameshindwa kuongoza mpira, wameshindwa kutafsiri kanuni, taratibu na sheria.
umeshindwa.
Wanaweka kipaumbele busara badala ya kutaka sheria, kanuni na taratibu ziongoze mpira.
Ndio kitu cha muhimu.
Sheria, kanuni na taratibu zinahitaji Yanga ijibiwe kwa nini mmeahirisha mchezo. Hazihitaji tu mtoke mpange tarehe. Maana yake mko juu ya sheria mlizoziweka na kuziandaa. Hilo ni kosa na Yanga hatuwezi kulitetea. Sisi hatupo tayari, hatuchezi, na tunamaanisha hatuchezi.
Lakini hamchezi hiyo uogopi kama mnaweza mkapigwa hata rungu nyie hapa?
Young Africans ndio timu pekee ambayo haina uoga hata kidogo. Ndio timu pekee ina maamuzi magumu na inaweza kufanya chochote kwa ajili ya manufaa yake na manufaa ya wengine au wanasoka wote wanaotuzunguka na kwa manufaa ya maslahi ya soka letu.
Maunya mofi.
Sisi safi tu. Hii ni Tanzania, tukienda kucheza championship sawa, tukienda kucheza ligi daraja la 3, la 4, la 5 sawa, tukienda Ndondo Cup sawa, kama wataona wana haki ya kutupeleka huko, sisi tutasema sawa na tutakubali. Lakini kucheza mechi hiyo hatuchezi. Hii ndio Yanga. Hii ndio Yanga. Walitingisha kibiriti, tunawaonesha jinsi gani ya kukiwasha kiberiti. Sisi tunawasha moto. Sisi ndio wenye soka la nchi hii, kwa sababu tu tunasimamia katika misingi ya taratibu, sheria na kanuni za soka. Sisi hatueleilei busara bana. Hatuleilei busara sisi. Sisi tumenyooka, tunahitaji sheria, taratibu ziongoze na zitafsiri mpira wetu.
Sasa maana watani wako wanakuambia kwamba mlimkimbia sana Mpanzu, atafuteni njia nyingine ya kumkimbia sasa.
Sasa hebu angalia rafiki yangu, unamsifia, unamtaja Elia Mpanzu.
Tafuteni chochoro.
Hivi nikianza kutaja majina ya wachezaji wangu, we utaleta timu uwanjani? Si utakimbia kama ilivyokimbia tarehe 8.
Ndio wanajivunia wao kila siku bwana, wanamuogopa Mpanzu.
Tarehe 8 walikuja na Mpanzu alikuwepo, mbona mkakimbia? Leo hii mmeona nini mpaka mnataka kucheza? Kwani yani mbona kipindi kile si mlikuwa naye Mpanzu, mbona mechi hamkuitaka? Leo hii ndio kwa nini mechi mnaitaka?
Mmejipanga.
Acheni uhuni bwana. Semeni tu mliamua kuikimbia mechi ile kwa sababu mliziona nyingi mbele na mliona mwanaume ameng'ata meno mkaamua kukimbia. Sasa sisi tunakuonesha kwamba sisi hatuwezi kufanya vitu vya ajabu ajabu, vitu vya uzushi uzushi. Sisi tunataka sheria, taratibu zifatwe.
Unasema wao walikimbia na nyie hii kutopeleka timu wakati na nini tarehe imepangwa, nyie pia sio kwamba mnakimbia na nyie.
Sisi hatukimbii.
Mnafanyaje?
Sawa. Tarehe TFF walipanga tarehe kwa sababu ya kufuata fixture ya mechi tarehe 8 mwezi wa 3. Ndio maana timu zilitaka kuingia uwanjani. Sawa. Simba akasema achezi. TFF akakubalia kuahirisha mchezo. Maana yake TFF alimkubalia Simba kuahirisha mchezo. Yanga amesema mechi hii hatoicheza mpaka apewe majibu kwa nini iliahirishwa. Kwa nini TFF anashindwa kutoa majibu au kutoa maelezo kwa nini waiahirisha mechi? Then mnapanga tarehe. Hamuoni ni vitu viwili tofauti? Kwa Simba mnajibu, kwa Yanga mnashindwa kujibu. Kuna nini? Kuna nini? Waambieni wa Tanzania kuna nini? Kilichokuwepo ni kuibeba tu Simba mgongoni. Kuibeba tu Simba mgongoni, na sisi tumekigundua wanataka kuinyang'anya ubingwa Young Africans. Yanga imejidhatiti, GSM ametia pesa. Young Africans inaongozwa na viongozi wenye akili smart wanaojua kupambania soka letu na kuipambania Young Africans. Tunaye Traore Alikamwe, mnampiga vita kinoma noma, lakini mwisho wa siku anadili na nyinyi kama kawaida. Na safari tumemwambia kaka, nyamaza, tunadili nao sisi.
Kuna kusema TFF wanaibeba Simba mgongoni.
Wanaibeba waziwazi, wazi wazi inabebwa. Yaani wamechukua kibebwe na kuifunga. Tena sio kuibeba, wameamua kufunga na bembea, wanawabembeza namna hii. Yaani Simba wanabembea namna hii. Wanabemba wale watoto wa Rose Muhando. Wanabebwa, wameacha kuwa watoto wa Mudi, siku hizi wanaitwa watoto wa Rose Muhando, wazee wa kubebwa. Sasa huwezi kuwabeba beba watu ovyo ovyo. Aibu zimetawala, soka linachafuka, soka letu linatia aibu, linanuka. Lazima tulikemea, hakuna wa kulisemea zaidi ya Young Africans. Sisi ndio waanzilishi, sisi ndio mababa wa soka Tanzania hii, lazima tuwakemee. Sisi hatuna sababu ya kumkimbia Simba wala kumuogopa. Michezo 11 nimemfunga mara 5, kapata draw hii. Sawa, kanifunga mara hii, kapata draw 5. Maana yake nini? Ni kibonde wangu, haniwezi katika uongozi wake. Uongozi huu wa Simba ambao upo sasa hivi ndio uongozi ulioongoza kufungwa na Young Africans kuliko uongozi wowote. Sasa viongozi wao wanajaribu kulificha hilo. Ndio maana wamewekea ubaya ubwela, kuwavisha upumbavu wana Simba, kuwavisha mambo ya ajabu kichwani kwao, ili mradi wasikumbuke kwamba viongozi hao wamekuwa wazembe kupambana na Young Africans na kuiweza kuimudu. Mwisho wa siku wanafungwa kila wanapokutana na Young Africans. Wanalificha hilo na kujaribu kuwawekea dhana potofu wana Simba. Na wana Simba walivyokuwa na uelewa mdogo wameingia kwenye mfumo ubwela ubaya ubwela ubaya ubwela, wanashindwa kuhoji kwa nini hamuifungi Young Africans, wanashindwa kuhoji. Viongozi kweli wa soka, angalia engineer aliahidi nitawapiga nitawapiga tena, na kweli anawapiga. Wanaleta sijui GSM kazamini vilabu vingi. GSM kudhamini hakukatazwi, hata Mo anaruhusiwa kudhamini. Sijui umeelewa? Kudhamini hakukatazwi, ila sio mwekezaji wetu. Sijui umeelewa? Hivyo vilabu vingine sawa, Young Africans pale GSM ni mwekezaji wa Young Africans, lakini kwa vilabu vingine ni mdhamini. Udhamini unaruhusiwa. SportPesa anadhamini vilabu vingapi? Mbona hamuongei? Jamani, acheni mambo yenu bwana. Acheni kabisa mambo yenu.